Mheshimiwa Rais, kipekee kwa niaba ya Wizara mpya ya Madini. Nasema mpya kwa sababu ilikuwa na makando kando yake huko ikisemwa sana. Tunashukuru tumepata wizara mpya, na zaidi nashukuru kuwepo katika sehemu ya mageuzi haya mapya, na tayari sasa tumeanza kuona njia. Mimi kipekee Mheshimiwa nikushukuru sana kwa jitihada zako ulizozifanya kuhakikisha kwamba sekta hii sasa tunaiona ikichangia katika uchumi wetu kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia kwa hivi sasa uchumi wetu wa madini tunapata kwenye GDP takriban asilimia 4.2. Bado ni kiwango kidogo sana. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na wajumbe wote hawa wa kamati hizi tatu, jukumu letu sisi katika Wizara ya Madini ni kusimamia yale yote yaliyokubalika na kuhakikisha kwamba yanatekelezwa. Tutayasimamia kwa karibu na kuhakikisha kwamba tunaona tija katika sekta hii ya madini. Mheshimiwa Rais, pia nikuhakikishie, umeeleza hapa kwa hisia kubwa sana kuonyesha wazawa wanavyonufaika na sekta hii ya madini. Nikuhakikishie mimi mwenyewe ni mzawa, hilo halina shaka. Nitahakikisha kwa miongozo yako na serikali kwa ujumla kuona ni kwa namna gani pia na wazawa wenzetu na wenyewe wanashiriki na kuchangia katika sekta hii. Lakini zaidi Mheshimiwa Rais, ukiangalia changamoto kubwa ya kuibiwa, utoroshaji na masuala mengine, kama wizara umeshatupa maelekezo, tutasimamia kuhakikisha kwamba hakuna utoroshaji. Tutadhibiti, tutafanya kaguzi za kina. Kwa sasa tumefika, tuna study kwanza tuone hali ilivyo. Ndio maana unaona kwa wiki hizi mbili hujaniona nikipita sana huko nje. Nataka nione mianya yote iliyopo kitengo kwa kitengo, idara kwa idara, taasisi kwa taasisi. Na nashukuru kwamba Profesa Mruma, mkuu wa taasisi ya GST, ambaye ameshiriki kwa kina hapa, tutaona ni kwa namna gani tunafaidika na masuala mazima ya geological informations, ili hata tunapowapa watu vitalu tuweze kuona ni kwa namna gani Watanzania wananufaika na mapato haya. Lakini zaidi Mheshimiwa Rais, masuala mazima ya uongezaji wa thamani katika madini. Ukiangalia changamoto kubwa ya almasi, tunaenda kuuza katika minada ya kimataifa. Lakini swala zima la usindikiswaji wa madini hayo, swala zima la mnada mzima unaoendeshwa kule Antwerp na sehemu zingine, tumejipanga kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba kweli valuation inayofanyika katika timu zaidi ya moja, thamani inayogundulika katika provisional royalty haibadiliki. Umeeleza katika thamani ya kwanza ya madini ya almasi katika mzigo ule wa karati 71,000 ilikuwa ni dola milioni 14. Lakini unashangaa mara ya pili inakuwa ni dola milioni 29. Tofauti ni kubwa sana na ni tofauti ambayo haikubaliki. Nisiseme mengi sana kwenye hadhara hii Mheshimiwa Rais, lakini nikushukuru sana kwa niaba ya wizara nzima ya madini na nikuhakikishie kwamba hatutakuangusha na tutategemea sana bado mchango wa kamati hizi tatu. Bado tuendelee kushirikiana. Tunaamini mnapoendelea katika swala zima la almasi na Tanzanite katika majadiliano, tutaendelea kuwapa ushirikiano wakati wote mtakapohitaji, kwani tunaamini yale mtakayokubaliana ndio yatakayotuwezesha sisi katika sekta ya madini kupata mafanikio. Mheshimiwa Rais, kwa mara nyingine tena nikushukuru na asante sana, hongera sana, tunajivunia uongozi wako. Asante.